Imana icyubahiro. Bwana asifiwe. Mureke mbabwire ibanga. Bwana asifiwe. Hariho umuririmbyi uzavuga ngo ngambo na ngambo kama bahari mkono wa Mungu imefanya nini? Imetuzunguka. Abantu bari mu mirambo bafite ubwoba buteye ubwoba. Ariko Bwana asifiwe. Yumva itangazo, hariho imbaraga zibiri izindi. Bwana asifiwe. Nta mubiri. Haleluya. Ndaza kubabwira ijambo, ariko turi kumwe n'Imana, turi kumwe n'amasezerano byabo. Twese Imana icyubahiro. Amen. Bwana asifiwe. Bakemuka imbaraga.
Bwana asifiwe. Nuhura n'ibigeragezo, wewe ukore neza. Bwana asifiwe. Nawe uraisanga imbere. Chapia Bwana makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yakobo akaandika waraka hii, akasema hivi: heri mtu yule anayestahimili majaribu, maana kisha kubaliwa atapokea taji lake. Haleluya! Wala si mimi tu. Paulo anaandikia Timotheo amesema, mimi nimepigana vita vizuri, imani yangu nimeilinda, nyuma ya haya nimewekewa taji la haki, wala si mimi tu, mbali na wote ambao waliokubaliwa. Bwana asifiwe. Jaribu. Jaribu haliwezi ogopa mtu sababu uko mrefu. Jaribu haliwezi epuka mtu sababu uko mnene, sababu ulisoma au haukusoma, patron upya maskini. No. Kila kama unakuwa patron, jaribu la mapatron utaliona. Amen. Kama umekuwa commerçant, utapata jaribu la wakomersa. Atukuzwe Yesu. Bwana asifiwe. Yakobo nampenda sana. Mwaka wa 66 walifanya konferensi kubwa Palestina, wanasema Yerusalemu, walisema tukataa Yesu, jimbo lote tukataa Yesu ya kwamba haiko mwana wa Mungu, sababu Yesu alikuwa alishakufa. Wote walifanya renio ya kusema tumkataa. Yakobo alisimama mkutano, alisema hakika sitakataa vitu ambaye niliona na vitu ambaye yenyewe nilisikia, lakini ule ni grand frere, lakini na mimi sikumwamini alipokufa na kufufuka, nami nikasadiki. Haleluya! Nami nikasadiki, nikaelewa kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilisikia habari zake namna ametembea juu ya bahari. Bwana asifiwe. Nilisikia namna gani Yesu amekufa kisha akafufuka siku ya tatu, alionekana mbele ya macho ya watu wengi muda wa siku 40. Haleluya, haleluya. Niliona wakati yenye alifufua Lazaro, bibi Yairo, uone mwana w'Imana. Bwana asifiwe. Ariko jewe ndi umwana wa Yusufu. Amen. Ni umwana wa Maria, ariko uyu ni umwana w'Imana. Tumweze icyubahiro. Hakika Mungu ni mkuu, ametenda mambo makuu, ni Mungu asiyeshindwa. Chapia Bwana makofi. Haleluya! Haleluya! Inasema ya kwamba Yakobo anaandika, heri mtu yule anayevumilia. Bwana asifiwe. Muri iki gihugu twahuye n'intambara ziteye ubwoba, ariko mwihangane. Patie mwenzenu mkono, mwambie vumilia, wihangane mpaka mwisho. Vumilia mateso yako mpaka mwisho. Haleluya! Ukishavumilia utapokea taji la haki. Normalite za kijeshi, hakuna soda mwenyewe anaweza pewa grade kama kupigana vita. Ni soda mwenyewe kuvumilia hawezi. Bwana saidie. Paulo anasema mzuri sana, anasema hakuna mtu ambaye mwenyewe amejaribiwa, anapojaribiwa jaribu lake mwenyewe ambalo lenyewe alikuwapata watu wengine, na Mungu anaruhusu ila jaribu likupate, pia anatayarisha mlango ya kutokea. Bwana asifiwe. Tushangilie kidogo kwa ajili ya Bwana. Jaribu lenye tulipata lina mlango ya kuja kwa njia moja, litarudi kwa njia saba. Chapia Bwana makofi kwa ajili ya Bwana. Wone Bwana wema. Jaribu ziko kwa historia ya Biblia inasema ya kwamba nitazungumza jaribu tano. Bwana asifiwe. Jaribu la kwanza Kwa maisha ya mtu, maisha ya Kikristo, wataalamu ambao wenyewe wamejifunza juu ya historia ya majaribu wanasema hakuna jaribu ingine kama kuwa maskini. Bwana turumie. Bwana turumie. Lile ni jaribu. Kama mtu anakuwa masikini ni jaribu, hawatakuita murenio. Kama ulikuwa mkubwa unakuwa kade, sababu uko maskini. Bwana turumie. Kuna maskini mmoja mwenye wanasema Ortobano, wakati ambaye yenyewe walienda kutolea Yesu sadaka, yeye hakuonekana pale sababu hakukuwa na kitu. Wa mamajusi watatu, wamoja walibeba dhahabu, uvumba na manemane, lakini Ortobano hakuwa tena safra, alirudia kwa kuhangaika. Na historia Biblia inasema ya kwamba hakuonaka Yesu. Wakati alirudia, alishakopesha mzake masadaka na kutana Yesu tayari amekimbia Misri. Sasa alifika Misri, wanamwambia Yesu amerudia. Sasa yeye aliingia Goligota aende amwangalia, akakutana Yesu akaenda amekata roho. Kugeza n'ubu nuriya muryango mukeni ubaho kwisi yavutse muri uyo muryango wa Ortobano mu izina rya Kristo. Bwana asifiwe. Jaribu la pili ni kuoa mbaya ama kuolewa mbaya. Panangaje jehanamu ya kwanza na wanangoja jehanamu ya pili, sababu aliolewa mbaya bakaoa mbaya. Bwana turumie. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia mwenyewe aliambia Ayubu, alisema wewe unaweza kumtukana ule Mungu, unaweza kutukana Mungu, haiko Mungu wako. Haezi tumaliza watoto, atumalize vitu yote. Ule ni Mungu gani? Mtukane wewe ukufe. Uwo mugore tumwitani, ule mwanamke ni mzuri, timuhamuvuga. Uwo mugore ni iki? Si jaribu, ni jaribu. Venye wanakuwa tupe Yesu kidogo. Sababu ni ngambo ya shoferi hawezi sema. Ingelikuwa ngambo ya shoferi pale sawa. Haleluya. Jaribu la tatu ni kukosa mtoto. Kosa mtoto ni jaribu kubwa sana ambalo lenyewe linagonga kwa moyo, ni jaribu kabambi, pia liko na kilo. Mtu anaweza kuwa na $3,000 anatafuta mtoto wa kuuza anamkosa, hata uwe periodi ya vita anamkosa. Kabura umwana ugura kandi buzuye mw'ibarabara, kandi ba nyina ni abakene, ngo murangurire pe, ngo aragenda apagasa ngo afite umwana wiwe. Imana itubabarire. Jaribu la nne ni jaribu la kukufisha, ni majaribu. Jaribu la tano ni kusemewa uongo, bakakubesha. Mnasikia kabongo inalumaka namna gani? Halo, halo, korale parapanda, halo. Bongo inatembea haraka sana, lakini inapopiga na mituu inalumisha. Ni jaribu. Bwana turumishe. Kwa kushinda dunia, Biblia inasema ya kwamba kwa kushinda dunia hii, watu wa dunia wakati wanapoinuka na majaribu ya kusema sema, wewe utafanya nini? Utanyamaza. Bwana asifiwe. Tazama cyubahiro. Dunia kwa kuishinda, wakati unazungumza unanyamaza. Haleluya. Nusakuza isi igasakuza nawe ugasakuza, mwereke kwisakuriza. Haleluya. N'abantu bisi bahabavuga, wewe ceceka. Amen. Kiangalia vizuri kama ni shetani. Shetani naye analeta jaribu wakati Yesu anasimama Siku 40 mchana na usiku alitoka kwa mafungo. Shetani anasimama anamwambia, kama wewe uko mwana wa Mungu, jitupe chini, wa malaika watakutega. Yesu alimshinda. Kwa nini? Kwa neno la Mungu anamwambia ya kwamba imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Chapia Bwana makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Jaribu la shetani shinda kwa neno la Mungu, biranditswe. Haleluya! Usimwabudu Mungu peke yake. Amen. Kama ni jaribu la mwili, mapepo za mwili, kama ni jaribu pale, nakwambia ni kuomba Mungu. Omba Mungu, inawapasha kuomba Mungu bila kukoma. Amen. Heri mtu yule anayevumilia majaribu mpaka mwisho, wale ambao watakaoshinda. Wakati Yakobo alipoangalia, aliona wenzao nyuma ya kufa kwa Yesu, mitume wote walitawanyika na wanafunzi wote wakatawanyika, pamoja walienda Pontio, pengine walienda Dalmatia. Wakati anaona wote wanatawanyika, anawaandikia, anasema kila kwenye mlienda mtende matendo mema. Bwana asifiwe. Mema, wema hayozaki tena, wema ni akiba. Kandi yo mugiye muzagende mwihangane. Bwana asifiwe. Nimuhura n'aba bandi mwihangane. Haleluya! Unapokutana jaribu ya mapepo, Danieli ameomba siku 21. Maombi ya mavuguvugu ni chakula cha mapepo. Unaomba na unalala na madaimoni, daimoni ile ni chakula ya mapepo, inakula inameza. Danieli aliomba, shetani akaona ile maombi liko ya nguvu, akaita mapepo za anga zote zikaikamata muda wa siku 21, iko nategemea jibu lilifika, kumbe maombi yalitekwa. Bwana turumie. Haleluya! Watu wanaweza tembea lakini walitekwa, wiko mateka. Mateka za shetani ziko. Haleluya! Heri yule ambaye anayevumilia. Ayubu alikuwa na watoto wengi, watoto 10, watoto 7 na wafia 3. Alikuwa na mali ya kutosha, lakini siku moja shetani anamipiga marufuku sana, amepiga Ayubu. Wanamletea habari, banamwambia situation yote mbaya. Ayubu anasema ya kwamba mimi nilitoka katika tumbo ya mama yangu niko uchi, na nitarudi katika tumbo la nchi niko uchi. Kumbe jina la Bwana na libarikiwe. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Alikuwa na marafiki wanne, Bildadi, Zofari, bali Mtemani wengine, bali walikuwa marafiki wabaya. Sulemani amesema, niambie rafiki yako ni nani, nitajua wewe ni nani. Niambie mwenyewe unatembeaka naye, nitakumenya. Amen. Wale marafiki wote wanamwambia no, Ayubu, wewe Mungu anaweza kuacha. Kuna dhambi zenyewe ulifanya, maai yote haiwezi kupata, watoto wote, ng'ombe zote, ngamia zote. De toutes les façons ujiangalie mzuri. Ayubu anajitia kumunzani, anajitia kumunzani. Haleluya! Alijua kwamba kumbe shetani aliendaka akamwambia, shetani iko nazunguka. Mungu akamwambia, shetani unatoka wapi? Natoka kuzunguka zunguka dunia. Ulimwona mtumishi wangu Ayubu? Aseme yo, Ayubu ule ulimpatia hivi, ulimpatia na hivi, hakuna Mkristo yake. Bwana tumishi, tuvumilie jaribu kwa jina la Yesu. Mwihangane. Haleluya! Umaskini ni jaribu kwa jina la Yesu, haliko mwihangane. Kukosesha ni jaribu, mwihangane. Haleluya! Heri mtu yule anayevumilia mpaka mwisho.
Ilikuwa mbinguni. Jaribu lilipanda, likapanda, likapanda, likaingia mbinguni, likaingia ministeri ya Mungu, mubaraza kubwa la Mungu. Mtu mmoja aitwaye Lucifer akasimama akasema Mungu ni manyanga. Hey. Jaribu za kiburi, pepo za kiburi. Bwana turumie. Mungu akasema pana. Linasema ya kwamba heshima yangu icyubahiro cyanjye nta muntu uzakiha. Haleluya. Tana malaika. Bwana asifiwe. Nta maserafe, ntande. Mungu anastahili utukufu kila siku. Chapia Bwana makofi kwa ajili ya Bwana. Mwihangane. Jaribu. Ayubu akajaribiwa. Na wewe sijui, na wewe kuna yako jaribu. Kila watu wakileta ile thermometer yenye wanasema Urimu na Tumimu. Kwa Agano la Kale walikuwa wanapimisha Urimu na wanapimisha Tumimu. Njia yenyewe ilikuwa inapima nani mwenye alifanya kosa, nani mwenye alifanya kosa. Unaweza kukutana tension yako inapanda kwa ajili ya jaribu. Hariko mwihangane mu izina rya Kristo. Bwana asifiwe. Mvumilie. Kwa Ufunuo Yohana 2 na verse yake ya 10 linasema ya kwamba nanyi mtajaribiwa muda wa siku 10 ya Smirna, lakini wa mwaminifu mpaka kufa. Haleluya! Uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Tuweze bwana hivi. Heri mtu ambaye atakayevumilia majaribu yake. Reka mbabwire, buri muntu agira amapepo ziwe. Twese muno historia Biblia ivuga ngo buri muntu agira abazimu 300. Kila mtu iko na mademu mapepo 300. Zinakuletea kwa Wagalatia 6 kuna aina za mapepo zenye zinakuwa buri muntu agira abazimu biwe. None nusanga umuntu ayuzuye ibarabara tukamubaze irindi jambo, mupatie njia apite, afite abazimu. Haleluya! Nuhangane nawe murasa. Amen. Kila mtu ana mapepo yake, lakini Biblia inasema kwamba tunashinda juu ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Imana ituanze tena. Bwana atupe baraka na bariki neno la Mungu kwenu na kwetu.